Shalom shalom ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Toashi Musa. Namshukuru Mungu kwa neema yake na baraka zake kunipa kibali tena kwa siku nyingine tena kunileta mbele zenu ili tuweze kujifunza na kupata maarifa kupitia neno lake takatifu. Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hii maarifa inayokosekana Mungu anayoiongelea hapa ni neno lake takatifu. Na neno la Mungu tunalisoma pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana hatuelewi kuhusu neno la Mungu na mwongozo wake kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma neno la Mungu kama vitabu vingine. Tunasoma Biblia kama unavyosoma vitabu vingine. Lakini Biblia ili uielewe lazima uongozwe na Roho wa Mungu ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutapata kujifunza katika somo ambalo linasema shetani anakuandalia msiba. Shetani ameuandaa msiba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amekutengenezea msiba wako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekutengenezea katika kila jambo ambalo linaendelea kwenye maisha yako ambalo ni nje na mapenzi ya Mungu, ni shetani anaandaa msiba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaandaa msiba wako. Tukasome neno kutoka katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mkono wa matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, mbali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia habari ya Yesu akipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake. Akaligusa vazi lake, maana alisema, nikigusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ilikauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ametokwa damu na miaka mingi sana. Ametembea huku na huku akitafuta msaada, lakini asipate msaada wote. Ameenda kwa matibabu wote, ameenda kwa hospitalini, ameenda kwa waganga, ameenda kila sehemu, lakini asipate kupona. Ametumia mali zake zote, lakini asipate kupata wafadhali wowote ule kwenye maisha yake. Lakini alisikia habari za mfalme Yesu Kristo akipita, kwamba kuna mkutano na Yesu Kristo anapita nyuma mahali hapa, na akaazimia moyoni mwake kuwa nitaenda, nitagusa vazi lake tu na nitapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kuona hapa alipogusa vazi la Yesu Kristo alipata damu yake ikakoma, damu yake ikakoma na akawa salama kabisa. Hapa sikiliza alivyotamka. Damu yake ilipokoma alisema, msiba huu hauko na mimi tena. Kwa hiyo ule msiba ukawa umeondokana naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila ambacho umesababishiwa na Mungu, na shetani kinageuka kuwa msiba kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema mwili wake Kwamba amepona msiba ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiba ule amepona ule msiba. Jambo lolote unalolifanya, unalopitia kwenye maisha yako, kama hakuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, huo ni msiba umeandaliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jambo litakupeleka kwenye umauti usipotengeneza na Mungu na kuweka imani kuwa Mungu atatenda, Kristo Yesu atatenda kwenye maisha yangu, ukatubu dhambi. Maana kila ambacho kinasababisha mwanadamu aingie kwenye shida yoyote, kwenye zahama yoyote ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotubu dhambi, Bwana Yesu asifiwe sana, na kutengeneza na Mungu na ukaamini kwa imani kuwa Mungu mwenyewe ndiye atatenda hili jambo pasipo kuhangaika na watu wengine, pasipo kuhangaika na watu wengine, Mungu atakutendea na utapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana hakuna kinachoshindikana kwake. Sasa hapa inahitajika amani, amani inahitajika imani ambayo imeshiba ili uweze kupata uponyaji kutoka kwa Mungu. Yaani imani itoke moyoni, kuwa na hitaji na uwe na uhakika kuwa hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Ndiyo maana unapohitaji, unapoenda kumtegemea Mungu au unapoenda kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu, unaamini kupitia mtumishi huyu nitapona hili jambo kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na imani bila shaka. Kama we ni mlemavu, unapoamini kuwa nitafika sehemu hii, Yesu Kristo wa Nazareti akitajwa, nikiwekewa mkono na mtumishi huyu au nikiombewa na mtumishi huyu, ambaye mtumishi huyo kweli ujue huyu mtumishi anaihubiri kweli ya Mungu, na uamini kuwa utapona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli inapotokea jambo hilo, mtumishi wa Mungu anapofanya maombi juu yako, na hilo jambo litatokea kwa sababu ya imani yako. Sikiliza Yesu alivyosema alipomwona huyu mwanamke alipoanguka miguuni mwake na kusema yale yote ambayo yalikuwa na msibu, alisema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingechukua maamuzi haya ya kwenda kwa Yesu Kristo, asingekuwa na imani kutoka moyoni kuwa Yesu Kristo nikigusa vazi lake tu, sio lazima aombe, sio lazima atamke chochote, sio lazima nimwelezee, ila nikigusa vazi lake tu nitapona. Hii ni imani. Unapokuwa na imani kuwa jambo lolote litatokea kwenye maisha yangu anapotajwa Yesu Kristo, ninapomwita Kristo, kila kitu kitakaa sawa. Mwanamke huyu aliambiwa, enenda zako kwa amani, na huo msiba usikupate tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaponuia jambo kwa imani na ukamtegemea Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hilo jambo halitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Inachohitajika ni imani, usitegemee kitu kingine. Huyu mwanamke alitembea kila mahali, miaka mingi, anatokwa damu, amekuwa ni mtu wa kujificha, lakini alipoazimia kuwa nitaenda, nitaenda, maamuzi ya kumfata Kristo. Maana neno la Mungu linasema ukimfata Kristo utakatwa na kiu, utakatwa na kiu, na ukimla Kristo hautaona njaa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaona njaa milele. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kumtafuta, kuwa na kiu ya kumtafuta Kristo ni kuwa na maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaitwa maji ya uzima? Unapomtegemea Kristo, unapochukua maamuzi ya kumfata, atakata kiu yako. Kila ambacho kinakusumbua hautakuwa nacho tena, kwa sababu umeamua kumtegemea Kristo wa Nazareti. Hapo kiu yako itaisha. Ndio maana anaitwa maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu katika Kristo, ndugu katika Kristo, ninakushauri leo kwa jina la Yesu Kristo, chukua maamuzi leo, umkabidhi Kristo maisha yako, utubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, uondokane na yale yote ambayo ulikuwa unahangaika nayo, mambo ya kidunia, kisha umpendeze Kristo na maisha yako yatakuwa salama. Hayo matatizo unayoyapitia yataisha kabisa kwenye maisha yako, maana hakuna kinachoshindikana kwa Yesu. Hakuna, hakipo jambo lolote.
Unauguliwa kitu chochote, wewe ni mlemavu wa macho, wewe una matatizo gani? Umeteswa na nini? Tumbo linakusumbua, mgongo hautulii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu ya kichwa hayapoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtegemea Kristo kuwa kuongoza kwenye maisha yako, ashughulike na hayo malazi, ashughulike na hayo magonjwa, ukamkabidhi na ukawa msafi na ukafata kweli yote, hayo magonjwa yatatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Ni mwanadamu anashindwa kuchukua maamuzi ya kumtegemea Mungu kweli. Unapochukua maamuzi kwamba nataka nimfuate Kristo, nataka nionane na Kristo, nataka niishi mapenzi ya Kristo, imani ya kweli, kila kitu kitakaa sawa. Hayo malazi yatatoka, hayo mapepo yatatoka, huo ugonjwa utatoka, huko kusumbuliwa kutatoka, hiyo amani ya moyo utaipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni, tubuni. Yesu Kristo anawaita, lango bado liko wazi. Tubu leo, angali bado uko hai, maana mwanadamu hajui siku wala saa ya kutoweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.